أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
الجواب الكافي، jibu lenye kutosheleza. Hapa utajifunza mengi katika dini na sheria. Pia utapata fursa ya kuuliza swali na utajibiwa papo hapo.
Na moja kwa moja anasema katika swali nambari 19, anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema shehe, kuwaweka mayatima kwenye vituo maalum na kuwaomba watu wapeleke misaada hapo kituoni, hilo lina dalili yoyote? Ni Muhammad Ali kutoka Mnyanjani kama sijakosea.
Naam, alhamdulillah. Swali zuri kwa sababu kuna ile hoja kwamba kwa nini mwajenga nani ya mayatima, ni wapi dalili? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na majengo ya mayatima, sasa nyinyi mwafanyaje?
Naam. Naam.
Unaona eh? Nyinyi mnafanyaje? Mbona mwajenga mavituo ya mayatima na nini, vitu vingi tu, unaona.
Naam.
Lakini sisi tunasema katika sheria ya Kiislamu kuna kitu wanaita maslaha mursala.
Sawa sawa.
Kwanza limekuja agizo la jumla kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaambia Waislamu wote fadhila za kulea mayatima. Ye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana wakafilul yatim fil jannati hakadha, akaashiria vidole vyake viwili.
Hakadha. Naam.
Kwa maana gani? Kwamba anasema mimi na atakayemdhamini, Kiswahili kizuri labda tuite mdhamini, atakayemdhamini yatima kwa kumtunza na kumlea na kumsomesha na kufanyaje, basi mimi na yeye tutaingia peponi hivi bega kwa bega, mfano.
Bega kwa bega.
Unaona eh? Kwa hiyo kuna amri ya jumla ya kuwasaidia hawa mayatima. Na hapa akizungumzwa mayatima, jamaa, watu wengi hawajui kwamba kwanza wajue kwamba yatima ni yule aliyefiliwa na baba tu, sio mama.
Naam.
Mama akifiliwa na mama si yatima. Yatima ni yule aliyefiliwa na baba.
Naam.
Halafu sasa wakati baba yake anafariki awe na umri chini ya baleghe, ndio anahesabiwa ni yatima yule, awe na umri chini ya baleghe.
Naam.
Lakini ikiwa ni mkubwa baada ya baleghe haitwi yatima, wala fadhila za kulea yatima hazipatikani.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo hili moja lifahamike hilo kwamba kulea mayatima ni wajibu wetu sisi Waislamu.
Naam.
Halafu jambo jingine sasa, unaona kwamba katika Uislamu haujakataza kuwalea watoto mayatima ambao ni wa jamaa yako wa karibu na jamaa wa mbali,
Naam.
kwa sababu ya fadhila.
Naam.
Sasa kama ikiwa mfano wewe umeamua, Akhi Ibrahim, kwamba ukusanye ndani ya nyumba yako mayatima kama 10 wale, si jamaa zako wa karibu, Uislamu haujakosea, wewe utakuwa hujakosea vile vile.
Naam. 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 Naam.
Unaona? Sasa tuje kwenye kujenga vituo. Kujenga vituo kwa hali iliyopo hivi sasa huwezi kulinganisha na zama za Mtume.
Sawa sawa.
Ndio hapo naangalia maslaha katika dini. Hivi kweli wewe umeokota watoto njiani, unaona wengi, na uwezo wewe wa kumtunza yule ni mdogo, watunza wale.
Naam.
Sasa mkawa mwajenga nyumba, halafu mwawakumbusha watu wa kheri, jamani, nyumba hii na mayatima, wasaidieni chakula, mavazi na nini. Wanachuoni wote wa zama zetu wamekubaliana hilo, na wanasema ukisema kwamba kujenga nyumba za mayatima ni bidaa, hazikuweko zama za Mtume, leo itabidi tufunge madrasa zote.
Sawa sawa.
Madrasa kwa maana ya vyumba vya madarasa, kwa sababu zama za Mtume alikuwa akifundisha ndani ya msikiti tu.
Naam. Sawa sawa.
Haya, leo mbona kuna kiwango chaitwa primary kwa maana ya Kiislamu, masomo ya Kiislamu na shule za Kiislamu au madrasa za Kiislamu inaitwa kiwango cha ibtidaia.
Halafu kuna kiwango cha mutawasita, kuna kiwango cha thanawi. Ne? Sasa haya madarasa haya yamepatikana wapi?
Naam.
Unaona? Haya madarasa ni wazi kwamba yalikuwa hayapo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu tena yakaendelea kuwepo baada ya kuangalia maslaha.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kama ilivyokuwa kuna kuanzishwa madarasa na viwango na nini, jambo linawezekana, na hili nalo pia linaonekana kwamba halina tatizo lolote, na kwa njia hii mimi nafikiri itakuwa tumemjibu ndugu yetu.
Naam.
Ni kila siku ya Jumatano saa 3:30 usiku na marudio ni siku ya Jumapili saa 3:30 usiku. Ni hapa hapa kupitia Radio Ihsan 102.1 Tanga.
واقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من